Umeumbika, umbo lako kama mamako, nakwambia wallahi. Sasa ikawa fujo pale, mwisho wa kwisha, hawa majirani ambao wamefika pale wanamwambia mwenzao, haki ya Mungu, wewe mama, kama utamwacha huyo bwanako aendelee hivyo hivyo, utakuja shangaa juani mwaka huu. Maana huyu tutamwona tayari atakakula mayai na kuku mwenyewe. Yule bwana akatoka nje, akawaambia wale ambao wako pale kwenye varanda pale, sasa nyinyi yanawahusu nini kati ya mimi na bibi yangu na mtoto wangu? Hapana, sisi pia ni wanawake, tumezaa, tuna hisia. Lakini yule mwenzetu, jamani, haya ni watu wa familia. Sema wanaume kama hawa ndio wanaharibu watoto, wanaume kama hawa ndio sijui wanafanya nini na nini. Na wewe mama, tunakwambia kama wanawake wenzako, tafadhali emkalie ngara ngangari huyu mwanamume, la sivyo utakuja shtukia wewe mjamzito na wengine nao pia ni wajawazito. Hao wengine sijui kina nani. Sasa nikajiuliza kuna matatizo jamani. Huyu bwana akawa hana la kusema mpaka mwisho wa kwisha akachukua t-shirt yake huyo akaenda, sijui atarudi, sijui hatarudi, sijui itakuwaje, sijui mwanamke ndio ndoa imevunjika ama ni nini. Sasa kuna matatizo jamani. Mimi kumsifu mtoto wangu wa kike, Mwanangu wallahi napendeza, You are so beautiful kama mamako, unaonaje hapo? Alafu mama anakuja juu. Kuna tatizo lolote? Je, unaona kuna njia ficha yoyote ile? Huyu mzee alikuwa anamsifu mtoto wake kwa vile ni mrembo, ama anamsifu kwa sababu kuna mambo mengine? Hata wewe pengine unaungana na wanawake wengine ambao wankuja juu hapo wanasema sijui nini na mambo mengi mpaka batili kana kwamba kulikuwa na harusi. Aibu zingine ndogo ndogo. Mimi sioni hapa kuna tatizo lolote. Wengine wanasema haki. Nataka kusikia kutoka kwako. 0702931931 ama 0702885885. Je, kumsifu mtoto wangu wa kike mbele ya mama yake, mwanangu umeumbika, mamangu wewe ndiwe kama mamako, kuna shida yoyote?